Watu waweze kuijua kweli ya Mungu. Hii aya kama ni mtu unayefahamu, twende neno kwa neno, halafu tufike mahala paliposema Yesu ni Mungu. Sawa?
Hamna wasiwasi.
Asante. Baadaye usinigeuke ndugu yangu,
Na pia wewe usinigeuke kisha baadaye maswali na utoroke uende uketi.
siwezi kufanya hivyo. Ni mwiko, ni mwiko.
Tukae hapo hapo mimi na wewe.
Sawa, usinigeuke lakini.
Usiende chini.
Asante, asante, asante.
Sikugeuki wala usibanduke hapo ukienda kuketi.
Usije ukavunja mkataba tuliokubaliana kwamba tusigeukane.
Ya nini? Sina, unaona sasa wasiwasi ulionayo?
Asante. Sina wasiwasi. Tunaanza basi, tunaanza, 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 tunaanza.
Unajaribu kusisitiza ndio sasa nikifika hapo ukwepe useme umevunja mkataba, wacha niketi.
Toa, toa. Basi vizuri.
Unaona sasa?
Isaya 9:6 ambayo imesemwa ama inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba wa milele. Sawa sawa, asante.
Kweli
Lakini unakumbuka kwamba Yesu na Isaya wamepishana zaidi ya miaka 200 kuja duniani,
tena kubishana no.
kutofautiana.
Nabii huyo na huyo pia nabii.
Asante. Na nani nabii?
Oh, huna habari?
Nabii nani na nani?
Si Yesu ametoa unabii?
Toa unabii na Yesu katoa nini?
Unabii
Hebu ngoja watu waelewe. Mimi sitaki kwenda mbio, watu waelewe.
maandiko ninayo ya nini?
Ah, sawa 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 sawa.
Maandiko yaongee.
We isome hiyo 24:45 afu turudi kwenye Isaya. Mimi nasimama hapo kwenye Isaya, maana tumekubaliana tusigeukane.
24 nini?
Mathayo. Baadaye isije kaonekana kwamba alijibu jambo ambalo hakulitarajia kwa sababu alishughulishwa na mazungumzo. Na